Mara nyingi ugonjwa wa baridi yabisi almaarufu arthritis huathiri watu wazima, haswa wenye umri wa mawio. Lakini je, unajua kwamba ugonjwa huu unaweza athiri watoto pia? Hii leo kwenye makala ya Rai na Siha tunaangazia ugonjwa huu ambao madaktari wanasema kwamba asilimia kubwa ya watoto ambao huathiriwa nayo chanzo chake hakijulikani. Kwa kawaida kila mzazi ataingiwa na wasiwasi endapo mtoto wake ataonekana kutoshiriki michezo kama watoto wengine na hata kuonekana kuhisi maumivu yasiyoeleweka mwilini. Ndio wasiwasi uliomkumba Rose, jina ambalo tumempea, baada ya mtoto wake ambaye alikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi miwili kuanza kuhisi maumivu mwilini na hata kubadili mwendo wake wa kutembea.
When she started limping, we could go to hospital probably when she has a cold. Now after the doctor has seen her, you ask her, and by the way, the baby is limping. Is there any cause of alarm? And the doctor would tell me, no, she's just learning how to walk. The doctor, on examining the baby, the baby is having this so much pain, the fevers are so high.
Asielewe ni nini kilichosababisha mtoto wake kuendelea kupata mareureu na kuhisi maumivu mwilini. Hapo ndipo safari yake ya kutafuta suluhu ikang'oa nanga. Japo kila mara alipofika hospitalini anasema kwamba madaktari wangetibu ugonjwa tofauti.
We stayed for around another 1 or so or 2 weeks. The pain was back.
Daktari Angela Migoa, ambaye anafafanua ugonjwa ambao ulimhangaisha mtoto Talia kabla ya kupatikana nao, anasema kwamba huo muda wote aliugua ugonjwa wa baridi yabisi almaarufu juvenile arthritis, ambao anasema kwamba umeathiri takriban watoto milioni 6 nchini.
It's estimated that for every 1,000 children, there are about 3 with juvenile idiopathic arthritis. The one that is reported to be quite common is what we call the oligoarticular juvenile idiopathic arthritis. Oligo means few, so this is arthritis that affects 4 or less joints. This commonly happens in children at around the age of 1 to 3 years. It appears that girls are also commonly afflicted by it. Most of the time, the exact cause is unknown. That's why we have the term idiopathic in the phrase juvenile idiopathic arthritis. But we know there are certain triggers, okay, that can evoke the disease process. One of the triggers that is well known is infection, okay. Another trigger that is also very well known, sometimes even vaccinations, yeah, could trigger.
Na ili kuweza kupata matibabu kwa haraka, anashauri wazazi kuwa makini na wanao na kuangalia dalili kama.
If you see your child was very active, especially in sports or games that require a lot of movement, a lot of use of your arms and legs, and all of a sudden the baby for some reason is now pulling back, that should raise an alarm. The other thing is if you notice any obvious swelling of the joints.
Kuhusu masuala ya matibabu ya ugonjwa huo, anasema kwamba mara nyingi hujumuisha vitengo kadhaa kwa vile mwathiriwa husalia kutumia dawa kwa muda mrefu. Gloria Milimu, K24, makala ya Rai na Siha.